Sawa. Nipo na wachambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara, Lugano Israeli, mzee wa White and Black na Lumbano. Tuangalie mechi ya Simba dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC ambao umemalizika majira ya saa 3. Mzee wa White and Black, Simba dhidi ya KMC magoli mawili kupitia Suleiman Mwalimu pamoja na Ligesu Bwe. Kuna wale ambao wanasema kwamba Simba KMC sio kipimo sahihi, bali ni wasubirie tarehe 1 mwezi wa 3 ambapo atakutana na watani zake Young Africans ili kujua kipimo sahihi cha wachezaji wao. Ni kweli KMC sio kipimo sahihi kwa Simba?
Ya, nadhani wako sahihi. KMC haiwezi kuwa kipimo sahihi kwa Simba, lakini ni timu ambayo inaweza kaisaidia Simba kuwa bora kwa sababu sio kila mechi ngumu ndio inaifaa Simba ionekane kama imecheza mechi nzuri. Huwa kuna kitu inaangaliwa kwamba wanasema ili ukutane na yani ili ukitengeneza kikosi vizuri kuna mechi ngumu na mechi nyepesi. Sasa hii mechi ambayo Simba amecheza ni mechi ambayo unaweza ukasema inatengeneza combination. Nikukumbushe Simba na wachezaji wengi ambao ni wageni, sawa? Aura ni mgeni, ukimzungumzia Gueye ni mgeni, nani ni mgeni pia na beki Ture pia ni mgeni, umeelewa? Ni mechi gani ambazo wanaweza kupata combination nzuri? Ni mechi ambazo wanaziweza. Yaani ukitaka kutengeneza timu yako vizuri, sawa, lazima utengeneze kwenye mechi ambayo unaziweza, alafu ndo unakuja kukutana na timu kubwa ambazo unakuja kutengeneza confidence. Kwa hiyo huwezi kusema KMC ni daraja la Simba kwa sababu KMC mpaka sasa hivi inaburuza mkia, umeelewa? Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kaa na hoja hiyo, ndio sawa, kwamba KMC sio daraja la Simba. Ni kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na imani kabisa kwamba Simba anaweza kupata matokeo. Yaani KMC kuifunga Simba ilikuwa ni sawa na binadamu kwenda kumng'ata mbwa. Yaani binadamu kwenda kumng'ata mbwa. Yaani kitu ambacho ingekuwa ni tukio ambalo nasema hii KMC wamemfunga Simba, pengine hata story ingekuwa ni kubwa sana, KMC wangemfunga Simba. Lakini Simba kumfunga KMC, kila mmoja alitoka nyumbani anaamini kwamba Simba wanaenda kwenda kushinda kwa sababu ya ubora na quality ya wachezaji waliokuwa nao. Si umeelewa? Na nadhani ubora wa Simba uko pale, kila mmoja anauona. Bwana, kuna gari inakuja huko, hebu tulipishe kwanza. Nazungumza kwamba Simba na KMC, obviously ukisema KMC na Simba ni ujazo tofauti. Kwa hiyo tunaangalia tu combination ya wachezaji jinsi ambavyo wameunganika, wanaweza kuwa na makimbio sahihi, pass sahihi. Unaweza ukasema ndo mchezo ambao unawezekana Simba unaenda kuwatengeneza muunganiko kwa ubora sana. Michezo yote waliocheza ilikuwa ni malengo zaidi. Simba wacheze, wafunge, waondoe aibu na vitu kama hivyo, sio? Lakini mchezo hata wao wenyewe Simba walijua kabisa kwamba wanacheza na kucheza timu ya kawaida, lakini inaenda kutusaidia kutuimarisha hasa katika maelewano ya mchezaji na mchezaji, mikimbio na vitu kama hivyo. Hata mwenzangu hapa Ali Lwambano anaweza akazungumza kidogo kuhusiana na hiyo, pengine anaweza kaa na mtazamo wake tofauti ambao unauona, lakini mimi naamini Simba inaimarika kutoka kwenye huu mchezo dhidi ya KMC kwa sababu wachezaji wengi ndio wanaanza kuonana pale. Wale ambao wa maingizo mapya watakuwa na combination nzuri na wachezaji. Mfano ukimwangalia kama Ture pamoja na Daruk, utaanza kuona kwamba tayari ishaanza kuiva. Tofauti na kama kuwa na mchezaji mgumu wanaenda kukutana na dabi ya Kariakoo. Michezo hii ndio inawatengeneza kujua huyu kumbe madhaifu yake ni haya, ubora wake ni huyu, nikimpa pale mpira na ufikia. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila mmoja alijua tu KMC wataenda kupasuka kwa sababu iko mwishoni, na kama KMC wangemfunga Simba, huenda Simba pangekuwa pana vurugu zaidi ya mashabiki hata nje kuliko isivyo kawaida, kwa sababu iko mkiani na ifunga Simba kivipi? Kwa hiyo wengi waitarajia hivyo. Labda mwenzangu Ali Lwambano kama za chochote cha kuweza kuchangia kwenye hilo.
Ya, kwa mimi binafsi nadhani ni miongoni mwa michezo ambayo kwenye matokeo, kwenye karatasi ulikuwa unaona Simba na nafasi kubwa sana kuweza kupata matokeo. Watu ambao walikuwa wanakisubiri kwa hamu ni namna gani Simba ambavyo wanaweza kuja kudisplay mchezo wa leo. Nakumbuka kwa mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar performance ilikuwa mbovu sana, timu ilipata sare, lakini watu hawakuangalia zaidi matokeo, walikuwa wanaangalia ile performance yao kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Ni vipi Simba ambavyo wanaweza kwenda kuperform. Lakini performance ya leo, yes, inawezekana mpinzani sio wa daraja lao, lakini Simba wao wenyewe binafsi wamecheza vizuri. Unajua unaweza ukacheza na mpinzani dhaifu ukapata matokeo, lakini wewe binafsi hujacheza vizuri. Kukawa kuna maswali, leo amecheza na KMC amecheza hivi. Vipi akienda kucheza na mpinzani aina ya Stade Malien kwenye mechi ambayo anakwenda kucheza atacheza vipi? Lakini leo ukiangalia Simba Sports Club wamecheza na KMC wamepata matokeo comfortable, wamepata matokeo ya magoli mawili, wamecheza vizuri. Hata kuelekea game dhidi ya Stade Malien, Hofu ya mashabiki inapungua kutokana na performance ambayo wameionyesha. Kwa hiyo inawezekana wangecheza vibaya, wangepata matokeo, bado hofu ingekuwepo kuelekea game dhidi ya Stade Malien. Lakini kwenye hii mechi Simba wameonyesha vitu viwili. Wamecheza na timu ambayo ina daraja la chini, wamepata matokeo kama ambavyo inatakiwa, lakini pia wameimprove kwenye eneo la performance. Na mimi nilikuwa naangalia Simba kwenye michezo tofauti, kuanzia game ya Mtibwa, mechi ambayo walicheza performance ilikuwa mbovu, hawakupata matokeo, lakini mara baada ya pale umeanza kuiona development ya klabu ya Simba mchezo baada ya mchezo, kuanzia mchezo dhidi ya Esperance, mchezo dhidi ya Petro Atletico, mchezo dhidi ya Mashujaa na leo mchezo dhidi ya KMC, unaiona improvement ya Simba.
Kuna ukuaji yani.
Yes, kwa hiyo hicho ndio kitu bora na kitu cha muhimu kwa mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba. Kitu ambacho walikuwa wanakihitaji ni improvement ya timu yao. Kwangu mimi binafsi, kwenye michezo ya nyuma Simba alikuwa anapata matokeo, lakini performance haikuwa nzuri. Ulikuwa unaona sasa, kwa maana kwamba Simba anapata matokeo kwa sababu tu ya ubora wa wachezaji wao, lakini ulikuwa uioni ikicheza as a team. Kumbuka team ni unit, kwa hiyo unahitaji kuweza kuona phase zote tatu zinacheza vizuri, eneo la ulinzi, eneo la midfield, eneo la mwisho, lakini pia hata kwenye eneo la technical bench, mwalimu ambavyo anafanya mabadiliko, yale mabadiliko yanakuwa na impact kwa kiasi gani. Ulikuwa uvioni hivi vitu. Simba amekwenda kuongeza ubora kwenye eneo la wachezaji wao. Leo hii unakaa unaangalia mtu kama Kibu Dennis amecheza michezo 137 kwenye ligi kuu pamoja na CAF Champions League, michuano ya CAF, amefunga mabao 40 pekee. Hayo ni mabao pamoja na assist, kwa maana kwamba amefunga mabao 15 kwenye ligi kuu, amefunga mabao 8 kwenye michuano ya CAF, kwa maana hapa ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup pamoja na AFL kama unakumbuka, alifunga bao pia, lakini ana assist 2 kwenye hiyo michuano ya CAF. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia assist 15 kwenye NBC Premier League, kwa jumla ameondoka Simba kwenye michezo 137 mabao 40 pekee. Kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la juu sio namba nzuri sana. Simba amekuja kumleta Libasse Gueye kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza Kibu Dennis. Leo hii nazungumza Libasse Gueye michezo miwili ambayo amecheza kwenye ligi amefunga mabao mawili. Kitu ambacho Simba alikuwa na kimisi kwenye maeneo mengi, walikuwa na miss hizo namba. Ukikaa ukiangalia Simba ambayo ilikuwa inafanikiwa miaka kadhaa nyuma kwenye ule utawala wa miaka 4, wachezaji wao wa juu walikuwa na create namba nyingi sana. Nazungumza Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco, Meddie Kagere walikuwa wanatengeneza namba nzuri, lakini miaka hivi karibuni, yes, Chris Kope Mutshimba Mugalu walikuwa wanatengeneza namba nzuri, lakini Simba ya siku za hivi karibuni ni kama nafasi ya kufunga ilikuwa ni kwa watu wachache sana.
Kina Mugalu.
Unazungumza Joshua Budo Mutale anacheza kwenye eneo la juu mpaka anaondoka kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hajafunga bao hata moja. Unazungumza sijui akina Mohamed Bajaber, yes ana talent, lakini historia ya majeraha ya mara kwa mara bado ipo kwenye mwili wake. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye yuko fit, ni kama amekwenda kufanya marejeo ya Aubin Kramo. Na nilikuwa nasikiliza interview ambayo amefanya kiongozi wa Kenya, anazungumza anasema yes, Mohamed Bajaber ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent kubwa, lakini changamoto yake ni kwenye eneo la majeraha. Kwa hiyo unapokwenda kusajili mchezaji lazima uwe na ubora kwenye eneo la pitch, lakini pia unahitaji kuwa bora zaidi kwenye eneo la utimamu wako wa kimwili. Kwa hiyo ni kama kosa ambalo walifanya kwa Aubin Kramo, wamekuja kulifanya kwa Mohamed Bajaber. Na msimu uliopita Simba numbers hazikuwa nyingi sana kwa wachezaji wao wa mbele, lakini kwa hawa ambao unawaona, unamuona Aniset, unamuona Libasse Gueye, unaanza kuona kuna kitu ambacho anaweza kuja kukifanya. Wanatengeneza nafasi, wanafunga, kwa hiyo wanaonyesha future nzuri ya klabu ya Simba.
Ukiangalia usajili za dirisha dogo katika timu hizi zote mbili za Young Africans pamoja na Simba, wewe kama mchambuzi, Simba ni anaongelewa sana Gueye, anaongelewa sana Anicet Oura. Tukija upande pili kwa Young Africans anaongelewa sana Allan Okello, anaongelewa sana na Depu. Nani ambaye kalamba dume kati ya hawa wawili?
Nadhani kwenye binafsi, nadhani Simba walikuwa na uhitaji zaidi wa hao wachezaji. Yanga unajua
Maliza kabisa, Simba ndo amelamba dume au Yanga?
binafsi nadhani kila mtu amefanikiwa kwa upande wake. Ukiangalia Simba walikuwa na uhitaji zaidi wa wachezaji kwenye hao maeneo ya pembeni. Kumbuka Kibu Dennis, unazungumza Joshua Budo Mutale, walishindwa kudeliver ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hao waliokuja wameanza kuonyesha kwa maana kwamba kuna kitu ambacho anaweza kwenda kukifanya. Kwa Young Africans wamemsajili Depu, lakini kwenye hilo eneo alikuwa anacheza Prince Dube. Anakosa nafasi, lakini kuna mechi ambazo alikuwa anaziamua yeye. Game dhidi ya Coastal Union alikuwa anafunga na Yanga walikuwa wa struggle kwenye kuweka mipira kambani. Kwa wamekwenda kuongeza ubora wa kikosi, upana wa kikosi Young Africans. Allan Okello, yes, Yanga walikuwa wana miss mtu kama yeye, lakini Yanga bado walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi. Kwa Yanga wamefanya sajili za kwenda kuongeza upana wa kikosi. Simba wamefanya sajili ambazo zinakwenda kuongeza Ubora ndani ya kikosi. Kumbuka waliokuwepo hawakuwa na ubora mkubwa sana. Kwa mujibu wa swali lako, nadhani Simba Sports Club ndio ambao wamefanikiwa zaidi kwenye dirisha hili dogo. Kumbuka wamesajili wachezaji ambao walikuwa wanawahitaji kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha klabu ya Simba.
Upande wako.
Ngoja nikwambie, swala liko hivi. Kuna watu wawili, sawa? Kuna mtu ambaye nyumbani kwake kuna chakula, ukimpe